Salamu alaikum mja mwenzangu, karibu kabisa katika ukumbi wangu wa Kaka Bahati, na leo naomba tufanye kuangazia kidogo masuala ya kisiasa. Naam, ni msimu wa kisiasa na kuna mbwembwe, kuna shamra shamra, kuna vimbwanga vingi tu vya wanasiasa. Lakini hasa mwananchi Mkenya mwenzangu, msimu huu nina wasia kwamba usije ukawa ni msimu wa kututenganisha sisi ambao tumeishi kama majirani, sisi ambao tumekuwa twasoma pamoja, sisi ambao tumekuwa tunatagusana, watoto wetu wamecheza pamoja. Kisa na maana eti kwa sababu mimi natoka kabila moja tofauti na lako unalotoka wewe. Wanasiasa namna tumewazoea, na nafikiri miaka nenda miaka rudi, hawa ni watu wanaokuja kwa msimu na nia yao hasa ni wao kuchuma. Asikudanganye mtu kwamba mwanasiasa anapigania wewe. Mwanasiasa anapigania familia yake na tumbo lake. Wewe anakuja kukutumia tu kwa msimu apate yale madaraka, ule mshahara mnono, yale marupurupu ya kuiendeleza jamaa yake pamoja na yeye. Baada ya yeye kukupa zile hela kidogo 200, 300 na wewe kumpigia debe na kumpa kura, atakukumbuka tena baada ya miaka 5. Kwa hivyo mwananchi Mkenya mwenzangu, jamani, siasa na wanasiasa wasifanye sisi wananchi majirani tunaofanya kazi pamoja, tunaotagusana, tumeishi kwa amani kama ndugu na dada, pasi na kujua hata kwamba tunatoka katika makabila tofauti na kujiweka katika misingi ya kikabila, kwamba sasa msimu huu watutenge, tuchukiane, tuanze kudungana visu, kutusiana na hata kuwekeana vikwazo na vizingiti. Halafu baada ya hiyo Agosti tarehe 9 umeshampa yule mwanasiasa ile kura yako, amepata yale madaraka, amekwenda zake yeye na hela yake. Wewe umeshakosana na jirani yako, umeshakosana na yule hasa mfanyakazi mwenzako, umeshakosana hasa na yule alokuwa ni kama ndugu japo si ndugu wa damu au watoka nitoke. Kwa hivyo jamani, ni kweli kabisa kila mmoja ana uhuru wa kushabikia mwanasiasa wake, lakini tusiweke siasa kwenye nyoyo zetu, tusiweke siasa kwenye mitima yetu, tuwapigie debe, lakini hasa siasa zisifanye sisi kujenga uhasama miongoni na baina yetu ambao tumekuwa twaishi siku nenda siku rudi kama mandugu. Watoto wetu wacheza pamoja, skuli wanakwenda pamoja. Sasa tudungane visu leo kisa na maana mwanasiasa yule kutoka kabila langu, eti mimi naunga mrengo tofauti. Nimeona hata ajabu kwenye mitandao ya kijamii. Kuna baadhi ya watu tayari wanaeneza chuki kabisa kutokana na jumbe zao, wanaonyesha kana kwamba tayari wanapalilia ule uchungu, ule uhasama, kisa na maana eti kuna mwanasiasa ambaye yuatoka kabila lake na kuna mwanasiasa mwingine ambaye mwenzake yuamshabikia kutoka kabila tofauti. Tukijiweka katika misingi ya kikabila jamani, basi tunapotea kama taifa, kwa sababu udugu ni kufaana, udugu si kufanana. Mara nyingi unaishi hata mbali kabisa na ndugu zako uliozaliwa nao. Anayekuwa jirani wa kwako japo si ndugu wa kwako wala si kabila la kwako, yeye ndo ikitokea pengine kuna jamani hatari yoyote, ndo anayekuja kukwauni. Kwa hivyo jamani, mwananchi mwenzangu, nakuomba ufanye kujikita katika misingi ya amani, na hiyo ndo wasia yangu katika msimu huu wa siasa, Mkenya mwenzangu. Shukran.